Young Africans wa moto kweli kweli. Yalizungumzwa mengi, wakasema kwamba hili ni kundi gumu. Young Africans anathibitisha ukubwa wake barani Afrika. Tuko na mbukuzi wa soka Hamisi Kabwe. Kwema ndugu yangu.
Kwema Ngwale, mambo yanaendaje kaka?
Safi kaka, uko vizuri?
Fresh, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Young Africans bwana wanazidi kupeta.
Kikweli ni jambo la kipekee sana tuwapongeze Young Africans mpaka hapa alipofika.
Naam.
Mimi nikiwa mkweli kabisa,
Naam.
nilikuwa sina imani hata kidogo ya kwamba Young Africans anaweza akaanza kwa spidi ya hali hii. Yaani ni spidi ya aina yake. Kama ni kimbunga basi ni tufani.
Ni tufani Yanga.
Yani kimbunga Katrina, unakifahamu kimbunga Katrina?
Yeah.
Ndio kasi ambayo ameanza nayo Young Africans. Mimi niliamini Young Africans wangepata ugumu kutokana na namna ambavyo walivyoanza ligi. Unajua hawakuwa na kiwango kizuri, tukiwa wa kweli.
Yeah, sure.
Walikuwa wanajitafuta sana hapa katikati, kelele zilikuwa nyingi, lakini mabadiliko ya makocha, niliamini kabisa ingewachukua muda kuseto na kuweza kupata form nzuri na kuweza kufanya vizuri kwenye lile kundi kutokana na status ya timu zilizomo mule. Al Ahly, FAR Rabat, JS Kabylie.
Naam.
Wanatokea wapi? Kaskazini mwa bara la Afrika, Uarabuni.
Yeah.
Sijui umeelewa vizuri. It's not easy kushindana na watu kama hao. It's not easy. Kwa sababu ndio ukanda ambao umekuwa ukitoa mabingwa mara kwa mara wa CAF Champions League, wa CAF Confederation Cup, kutokana na uwekezaji wao, lakini kama haitoshi pia kutokana na quality tuliokuwa nayo sisi kama Tanzania, hasa hizi timu zetu za Simba na Yanga.
Naam.
Mara nyingi zimekuwa zikishiriki, zimekuwa zikitolewa kwenye hatua za mapema sana, robo finali, kutokana na stage ambayo tumeitengeneza. Lakini msimu uliopita Young Africans walitolewa kwenye hatua ya makundi. Sasa kidogo nilipata wasiwasi, nikasema hao kweli wanaweza katoboa hawa?
Oh, Yanga ngumu kweli.
Wanatoboa kweli kwenye hili kundi? Lakini honestly speaking, nikiwa mkweli na declare interest, Young Africans wameni surprise.
Yeah. Young Africans?
Wameni surprise. Performance kwenye mechi ya kwanza dhidi ya FAR Rabat, performance nyingine bora zaidi kwenye mechi ya pili dhidi ya JS Kabylie. Discipline ya mchezo kwa maana ile nidhamu, lakini kama haitoshi ile tactical awareness waliokuwa nayo wachezaji na namna ambavyo walivyoweza kumaster mbinu za mwalimu Pedro Gonçalves kwa haraka sana. Kwa mfano, jana nilikuwa naiangalia Young Africans, nilitegemea kwamba ugenini wangeenda kupaki basi. Lakini cha kushangaza zaidi ni kwamba Young Africans walikuwa wanafanya high pressing. Simuona vizuri? Yaani walikuwa wanawatengenezea pressure kubwa sana JS Kabylie, kwa sababu JS Kabylie ukiangalia wanafundishwa na Joseph Zinnbauer, ambayo yeye pia ni muumini wa kuanzia mashambulizi nyuma. Yaani wanasema build up from the back. Simuona vizuri? Kwa ile build up from the back, lengo na madhumuni ni kuwavuta wapinzani waje kwenye eneo lenu, alafu kwa kutumia labda ma fullback ama mawinga muweze kupiga mipira nyuma yao ili kuweza kuwashambulia kirahisi. Lakini jana Young Africans walichokuwa wanakifanya, kabla ya wao kufanya hayo matukio, walikuwa wanaenda kuwafanyia man to man marking, pressing na kuweza kuwafanya wasio comfortable kufanya ile build up. Na kweli walifanikiwa.
Yeah.
Sio vizuri? Walifanikiwa.
Yeah.
Waliweza kuwa pin back na kuweza kuhakikisha kwamba hawawi comfortable kuweza kufanya hiyo build up. Pacome Zouzoua, Prince Dube, Celestine Ecua, alafu kuna muda juu alikuwa anasogea na ndi Mudathiri Yaya pamoja na Maxi Mpia Nzengeli. Na walifanikiwa wakawa wanapata mipira ambayo walijaribu kufanya turnovers. Kitu pekee ambacho kilichoangusha Young Africans jana ilikuwa ni finishing. Hawakuwa na mpangilio mzuri wa kuweza kumalizia mashambulizi. Walipata nafasi ya Celestine Ecua. Nakumbuka walipata nafasi kadhaa kutoka kwa Pacome Zouzoua baada ya kupokonya mipira, lakini namna ambavyo walikuwa wanaenda kumalizia shambulizi haikuwa sahihi. Laiti kama Young Africans jana wangekuwa clinical enough, wangekuwa na uwezo mkubwa sana wa kumalizia mashambulizi, Young Africans walikuwa wanaweka historia ya kumpiga hata Mwarabu goli 2 mpaka 3 jana. Historia ya kipekee kabisa. Algeria baada ya kumfunga USM Alger kwenye fainali ya CAF Confederation Cup, jana Young Africans walikuwa wanaweka historia ya kumfunga tena Mwarabu ugenini. Jana mimi naamini hivi. Waliweza kuwadhibiti kwenye kila eneo. Ulikuwa unaona hawapi muda na nafasi ya kuweza kufika kwenye eneo lao kirahisi. Waliwabana sana. Kwa hiyo unaona ile tactical awareness kwa wachezaji, kujituma kwao, technical ability kwa maana ya ule ubora na uwezo wa kiufundi uliokuwepo kwa mchezaji mmoja mmoja, kwa kiasi kikubwa sana Young Africans wameweza kukusanya alama 4 mapema sana. Ndio ile watu wanasema hawaamini macho yao.
Ndio tulichofanya hata wewe Kabwe huamini macho yako.
Hata mimi siamini macho yangu. Siamini macho yangu. Siamini macho yangu ya kabisa. Alama 4 kwa haraka, performance bora. Pedro Gonçalves kaingia vichwani mwa wachezaji, kaweza kuwateka, wameweza kumuelewa kwa haraka, wachezaji wanajituma. Mpaka jana Waarabu ilifikia hatua wamepanic, yani wanataka kupigana yani. Sio vizuri. Yani ile haiji hivi hivi, yani Mwarabu unakuta ana panic huko nyumbani, mashabiki wale karibia 40,000 wanashangilia mwanzo mwisho, na vurugu zote. Rusha sana machupa, ni kwa sababu Young Africans waliperform na kuweza kuwadhibiti ipasavyo JS Kabylie. Hawakuweza kufurukuta. So binafsi kwangu mimi nichukue fursa hii kuwapongeza Young Africans, performance ya hali ya juu, bora mkubwa sana. So wamedeserve kwa mechi hizi mbili.
Na
Young Africans wamestahili kupata hizi alama 4. One of the best performance.
tulizungumza Kabwe hapa tukasema ya kwamba hili ni moja ya kundi la kifo. Mpaka sasa Young Africans ni kama anaonyesha kwamba hili si kundi la kifo. Kwa upande wako wewe vipi Kabwe?
Hapana, hapana, hapana. Bado ni kundi la kifo.
Bado ni kundi la kifo?
Yeah. Yani kushinda kwa Young Africans ndio kumeendelea kulifanya ili kundi kuwa la kifo zaidi.
Kwa maana ipi Kabwe?
Kushinda mechi ya kwanza ya FAR Rabat na kusare pia mechi ya JS Kabylie kumelifanya ili kundi liendelee kuwa la kifo zaidi, kwa sababu ukifo uliopo kwenye lile kundi hauhusu tu Young Africans, unawahusu JS Kabylie, unawahusu FAR Rabat, unawahusu Al Ahly.
Yeah, moja.
Ndio maana ya kundi la kifo. Kundi la kifo ina maana timu zote nne ni bora na zina nafasi ya kufanya nini? Ya kutoboa kwenye lile kundi. Ila inategemeana sasa na wewe utazichanga karata zako vipi. Sasa Young Africans watu walikuwa wana wasiwasi kwa sababu timu zote zile tatu zinatoka ukanda ambao wamekuwa na mafanikio makubwa ya mpira wa Afrika, lakini kama haitoshi uwekezaji wao ni mkubwa. Sasa hiyo ni chuki kweli?
Hapana.
Si fakti. Kaka, tuongee ukweli. Bajeti ya JS Kabylie, bajeti ya labda ya FAR Rabat, bajeti ya Al Ahly unaweza ukalinganisha na Young Africans.
Hapana. Tofauti.
Kwenye lile kundi FAR Rabat, JS Kabylie, Al Ahly wote washachukua ubingwa wa CAF Champions League. Young Africans pekee ndio hajachukua ubingwa wa CAF Champions League.
Champions League, yeah.
Kwa hiyo ukitengeneza huo ukifo, ina maana ni kwamba ni kutokana na historia, uwekezaji wa zile timu na kila kitu. Lakini kama haitoshi, jana baada ya sare ya Al Ahly na Young Africans ndio kundi limekuwa gumu zaidi. Kwa nini kundi limekuwa gumu? Kwa sababu Yanga anamaliza na Al Ahly. Mechi ya kwanza Cairo, mechi ya pili Amaan Complex Zanzibar. Kwa vyovyote kwa lolote Young Africans anahitaji kupata angalau hata alama moja ama alama tatu. Sijui umeelewa vizuri. Kipindi hicho FAR Rabat anacheza na JS Kabylie Morocco, anaenda kumaliza naye wapi? Algeria.
No.
Kama akichukua alama 6 FAR Rabat na pointi moja aliyokuwa nayo, ina maana atafikisha alama 7. Ama JS Kabylie akichukua alama 6 kwa FAR Rabat atafikisha alama ngapi? Alama 7. Ama wakigawana alama wale, huyu akachukua alama 3 huku, akachukua alama 3 huku, watakuwa na alama 4. Tujiulize sasa swali la msingi. Young Africans ni ana garantia ya kuweza kuwadhibiti Al Ahly kupata sare ugenini Cairo na kuja kuwafunga Amaan Complex Zanzibar? Sio vizuri? Kama Young Africans atakuwa na huo msuli wa kuweza kuwadhibiti kupata hata alama moja tu Al Ahly kule Cairo, alafu akaja huku akawafunga, obviously Africans kwenye kundi anapita kirahisi.
Anapita kirahisi.
Lakini kwa quality ya Al Ahly, historia, jana sio tumeangalia mimi mechi ya FAR Rabat, kaka wewe jamani hatari sana. Sio vizuri? Young Africans wapo kwenye form nzuri, lakini Al Ahly ni hatari. Ni bora. Popote ukitaka kucheza, bwana mimi nakuja kucheza kwako, nakuja kucheza na nacheza napata matokeo na napata matokeo. Kwa zile vurugu ambazo wamefanyiwa jana pale Morocco pale, kama ingekuwa ni timu ya kawaida kawaida, kaka wasingeweza kutoboa kirahisi, lakini wameenda pale wamechukua alama moja. Kwa hiyo wanaamini kabisa yani ili kutoboa na kujiweka katika nafasi nzuri ni kumfunga Yanga mechi ya Cairo.
Sawa sawa.
Kwa Hiyo patachimbika.
Patashindika.
Kwa hiyo Yanga atabaki na alama 4. Haya, FAR Rabat kashinda au JS Kabylie kashinda, na anakuwa na alama 4. Young Africans, kumbuka mechi ya mwisho ya nandi ya pili kutoka mwisho anaenda kumaliza na FAR Rabat Morocco. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo ukiliangalia lile kundi, ratiba ilivyokaa, alama zilizokusanya mpaka hivi sasa, bado kundi ni la kifo. Bado hakuna timu ambayo iko salama. Sijui umeelewa vizuri.
Sawa sawa, nakupata vizuri.
Na tunaposema kundi la kifo haimaanishi kwamba tunawadharau Young Africans. Watu wa mpira wanajua. Kuna acha kundi hilo.
Kuna watu walifikiri unawadharau Young Africans.
No, no.
Ile okay.
Ni watu ambao wasiojua mpira. Yaani unajua shida ni kwamba kuna baadhi ya watu sijui wameanza kushabikia mpira lini. Sijui tarehe 25 mwezi wa 12 2023.
Na Jones hao.
Inawezekana kweli akina Jones hao. Tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka 2023 wameanza kushabikia.
Kichwa maji.
Kipindi cha hamasa za Haji Manara. Kwa Mkapa hatoki mtu, ndio unakuta mtu kaanza kushabikia mpira hapo.
Jones
Wana shida hao, wana vurugu.
acha kabisa. Balaa.
Yaani yeye ukimwambia kundi la kifo anakuambia tayari ushasema Yanga mbovu. Ndugu yangu, kundi la kifo maana yake hizo timu zote ni bora. Ina maana hapo kuna ugumu. Kwa mfano kundi walilopo Mamelodi Sundowns, MC Alger, Al Hilal na Saint Lupopo kutoka Kongo. Ili kundi pia ni kundi la kifo, ni kundi gumu. Kwa hiyo nikisema ili kundi ambalo wako Mamelodi Sundowns, wako Al Hilal, wako Saint Lupopo, wako na MC Alger, ni kundi la kifo. Siwapendi MC Alger, siwapendi Mamelodi Sundowns, na watakia mabaya kweli.
Hapana.
Obviously timu zilizomo mule ni timu ngumu na ni timu bora. Kwa mfano jana Mamelodi Sundowns wamesare na MC Alger ugenini Algeria pale Algiers bila bila.
Bila bila.
Mechi ya kwanza Mamelodi alishinda goli 3-1, aliwafunga Saint Lupopo. Simula vizuri. Ana alama 4. Kipindi hicho MC Alger alipasuka pale Rwanda hapo Amahoro. Amepigwa na Nandina Al Hilali chuma 2-1. Wanakutana Saint Lupopo na Al Hilali Kongo. Buba Al Hilali kapasuka na Saint Lupopo. Kundi linakuwa gumu. Unacheza kusema kundi gumu au tuchukulie basi kundi la Simba. Simba sikapasuka hapa. Esperance de Tunis kaenda kasare na Stade Malien ugenini. Uongo kweli? Ana pointi 3 Petro de Luanda anakutana na nani? Na Esperance de Tunis hapo kesho. Simba na yeye anakutana na Stade Malien. Simba kampasua Stade Malien. Mfano, sijasema kwamba atamfunga, hapana.
Mfano.
Simba mfano kampasua.
Mfano.
Alafu Esperance de Tunis kaenda labda kamfunga nandi Petro pale kwao. Wanakuwa na alama 3-3. Kundi linakuwa gumu, sio kundi gumu. Ni kutokana na mazingira ndio yanafanya kundi kuwa gumu na status ya timu. Bado msimamo wangu uko pale pale na sintofuta hata Yanga ipite.
Naam.
Hata Yanga ifanye nini? Ipite. Na nilishasema tangu mwanzo, Young Africans ikipita kwenye kundi walilopo ndio yale tunasema maajabu ya nini ya mpira wa miguu.
Mpira wa mguu maajabu yake.
Lakini kundi walilokuwepo Young Africans ni la kifo.
Sawa sawa.
Watu wakubali, wakatae, wanune, wapasuke. Young Africans wapo kwenye kundi la kifo na wakipita wanastahili pongezi.
Sawa sawa. Bwana Kabwe, ni kimnukuu hapa Ali Shabani Kamwe anazungumza ya kwamba performance ya Israel Patrick Mwenda. Ameandika hapa na kusema ya kwamba ukikumbuka kuna watu walimkataa huyu kijana ambaye ni Israel Mwenda kuwa hajui boli, na ndio utaamini ya kuwa Dar es Salaam kuna machizi wengi sana wanaotembea barabarani wakiwa wamevaa tai. Akamalizia kusema kwamba afya ya akili. Ulimshuhudia Israel Patrick Mwenda siku ya jana. Vipi kwa upande wako, jicho la ufundi?
Mimi ni ukipita kwenye peji yangu ya Instagram miaka mitatu nyuma, miaka mitatu kipindi Israel Patrick Mwenda anacheza KMC, acha akiwa Simba, akiwa KMC, mpaka anatoka KMC anaenda Simba. Mimi nilisema mrithi wa Shomari Kapombe kwenye taifa hili hususani fullback ya kulia ni Israel Patrick Mwenda. Wakati watu hawamuimbi, mimi nilikuwa naandika na muimba nasema huu dogo mnamuona? Uzuri posti haziondokagi Instagram, zipo.
Zipo pale. Nenda pale utaikuta.
Watu wapite Hamis Kabwe Sports waangalie Kabla hata hajaenda Simba wala Yanga, niliandika mimi huyu ndio mrisi sahihi wa Shomari Kapombe. Kwa nini? Kwa sababu niliona potential yake. Kipindi kile huku anacheza yeye kulia, huku anacheza Ali Oviedo KMC, baadaye akaja Kijiri kama unakumbuka. Niliongea potential yao, nikasema anachohitaji huyu dogo ni consistency. Kapata watu sahihi wa kumshauri, kapata watu sahihi wa kumsimamia, tunaona amedumu kwenye ubora wake. Oviedo kaondoka, hayupo kwenye ramani. Kijiri hayupo kwenye ramani, lakini Israel Patrick Mwenda amesimama pale pale. Wakati mashabiki wa Yanga wanamfikiria Kibwana Shomari, wakati mashabiki wa Yanga wanamfikiria Atola Kwasi Yao, wakiamini kwamba Atola Kwasi Yao ndio beki bora na watu kuja kupata beki bora wa kulia kama yeye. Africans walienda kumchukua Israel Patrick Mwenda Singida, wakamleta pale na akaonyesha performance nzuri. Na ikumbukwe pia Shomari Kapombe hakuondoka Simba kwa sababu kiwango kimefanya nini? Kimeshuka. Kila mtu anakumbuka scenario Israel Patrick Mwenda wakati anaondoka Simba sio kwa sababu kiwango kilikuwa kimeshuka, na Simba hawakumwacha Israel Patrick Mwenda kwa sababu kiwango kilikuwa kimefanya nini?
Israel Mwenda.
Kimeshuka. Ila Israel Patrick Mwenda alikuwa na ugomvi na Shomari Kapombe, kila mtu anafahamu issue za misumari, walikuwa wanarogana, walikuwa hawasemeshani mpaka mazoezini. Alitoa conditions zake akawaambia uongozi wa Simba, kama mnataka mimi niendelee kubaki hapa, Shomari Kapombe aondoke, mimi nibaki, au mimi niondoke, Shomari Kapombe afanye nini? Abaki. Na wakati ananandia anaondoka, tayari alikuwa shasaini mkataba Simba, na Simba washamtangaza kwamba washamuongezea mkataba, akarudisha hela, unakumbuka? Kwa hakuna mtu ambaye hamkubali Israel Patrick Mwenda. Hata wao Simba wenyewe walikuwa wanakubali uwezo wa Israel Patrick Mwenda, kwa sababu kwanza ni versatile, ana uwezo wa kucheza fullback ya kulia, ana uwezo wa kucheza fullback ya kushoto. Unamwachaje mchezaji kama huyu? Lakini mtihani ambao alikuwa nao Simba ni umwache Shomari Kapombe abaki Israel Patrick Mwenda. Haya, wangekuwa wao Yanga kuweza Shomari Kapombe uachane naye abaki Israel Patrick Mwenda, ama umtafute backup ya Shomari Kapombe, yeye Ally Kamwe na uongozi wa Young Africans ungeweza kuachana na beki kama Shomari Kapombe? Sio vizuri. So binafsi kwa mtu ambaye alikuwa anamkataa Israel Patrick Mwenda, huyu alikuwa hajui mpira. Sio vizuri.
Sawa sawa.
Na hata jana nimekaa na baadhi ya mashabiki wa Yanga tulikuwa tunaangalia nao mpira. Kuna shabiki mmoja anamkataa sana. Bora arudi yao. Bora nikamwambia kuwa na shukrani. Wewe unamsema huyu kwa sababu ni Mtanzania. Lakini huyu angekuwa ni mgeni kwa hichi anachokifanya Israel Patrick Mwenda, wewe ungekuwa unamuimba. Mpe credit tu bwana mdogo anapiga kazi. Jana kapiga kazi kubwa mno Israel Patrick Mwenda. Piga kazi mno. Anakaba vizuri, ana uwezo wa kupandisha mashambulizi vizuri, anapiga cross vizuri. Yaani ni wale modern, wanasema ni modern football, fullback.
Fullback.
Sibula vizuri, ambao wana uwezo wa kukupa vitu vyote vya msingi ups and down.
Sawa sawa.
Sibula vizuri. Na bahati nzuri ni set piece killer. Yaani ana huo uwezo wa kucheza ile mipira iliyokufa vizuri kabisa. Hiyo ni faida nyingine ambayo alikuwa nayo. Kwa hiyo binafsi wangu mimi nafikiri kama labda na wakusudia ni wale ambao hawajui mpira. Ila mimi ninayejua mpira ninafahamu potential na ubora wa Israel Patrick Mwenda.
Sawa sawa. Sawa sawa. Kabla tuweke nukta katika hilo, tuhamie upande wa pili, wekundu wa Msimbazi Simba.